Kuna mengi ambayo msanii kutokea nchini Nigeria, msanii kutokea hapa Africa, Wizkid Eyo anazidi kutudhihirishia kwamba yeye ni mkubwa kupitia muziki wake kwa mwaka huu 2021 kupitia single ya Essence ambayo inapatikana kwenye albamu yake Made in Lagos iliyotoka mwaka jana mwezi Novemba. Hii kazi tangu kutoka kwake, it's a super mega hit kwa Afrika na nje ya Afrika, na kitu kikubwa zaidi imeendelea kuonesha kwamba imepokelewa vizuri sana kwa nchini Marekani, ukiachana mastaa tu bali hata mashabiki ambao wanafuatilia msanii huyu kutokea hapa Afrika. Kuna Essence original version, lakini pia kuna Essence remix single ambayo yupo Tems, msanii huyu ambaye ameshirikiana naye kwenye kazi ya kwanza, na pia amemwongeza Justin Bieber na kuifanya kazi hii kuwa na nguvu zaidi kwa kuwa na mapokezi makubwa sana, kuendelea kufuatiliwa kwa streamed na kuongeza units za mauzo kutokana na airplay ambayo inaipata kwa nchini Marekani pia. Kwa sasa hivi ukipita kwenye Billboard Hot 100, kazi hii ya Essence ambayo kwa sasa wanajumuisha Essence Remix pamoja na original version kwa kukaunti mauzo, streams, airplay na kuiweka kwenye track moja, kwa sasa hivi inashika nafasi ya 13 kwenye Billboard Hot 100, chati mpya ambayo imetoka siku ya leo, siku ya Jumanne, na hii ni chati ambayo itadumu mpaka Septemba 4. Last week hii kazi ilikuwa inashika nafasi ya 16 kwenye chati hii ya Billboard Hot 100, lakini kwa sasa imepanda kwa nafasi tatu za juu kutoka nafasi ya 16 mpaka sasa hivi nafasi ya 13, na nafasi ya 16 inashika single ya The Weeknd inaitwa Take My Breath, huku kazi ya Essence ikiwa kwenye chati hiyo kwa wiki 8. Iliingia kwenye chati hiyo ikiwa kwenye nafasi ya 82 kwa wiki 2, kisha ikapanda mpaka nafasi ya 52, ikaja mpaka nafasi ya 46 na kisha nafasi ya 16 na mpaka sasa ipo nafasi ya 13. Wadau wa muziki wanasema kwamba kutokana na kufanya kwake vizuri, huenda Wizkid akaiweka rekodi nyingine, ukiachana na kazi hii kushika rekodi kuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kuingia kwenye top 20 on Billboard Hot 100, na sasa huenda ikaingia kwenye top 10 na hata kushika nafasi ya kwanza. Kitu kingine ambacho ni kikubwa zaidi kupitia kazi hii kuonesha kwamba imekuwa na nguvu kubwa sana kwa nchini Marekani kupitia Shazam, mtandao ambao unampa nafasi mtu yeyote kutafuta kazi zozote za kimuziki, movie na kadhalika. Kazi hii imeshika nafasi ya kwanza kama kazi ambayo imefuatiliwa zaidi kwa nchini Marekani kuliko kazi yoyote ya kimuziki kwa Marekani. Just imagine msanii kutokea Afrika, kazi ya msanii Wizkid Eyo kushika nafasi ya kwanza kwenye mtandao huo mkubwa ulimwenguni kwa kufuatiliwa zaidi kuliko kazi zozote za msanii yoyote kutokea nchini Marekani. Na huyo ndo Wizkid Eyo na maajabu yake kwa mwaka huu 2021, na sasa hivi ana deluxe edition ya album yake Made in Lagos ambayo humo ndani ameongeza track 4 ikiwemo Essence Remix ambayo yupo na Justin Bieber. Hii hapa ni SNS, Mini Jan Man.